Praise the Lord, na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya wamama ambao mnanisikiliza muda huu na wote mko kwenye group ya Blessed Wife, wengine labda mnanisikiliza online na all over the world. I would love to say God bless you so much. Na leo nataka tuongelee kitu kimoja cha msingi mno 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 ambacho kitatupa faida kubwa sana kwenye maisha yetu ya sasa ambayo tunapita na hata kwenye future ya waume zetu pamoja na watoto wetu. Na leo nataka tujifunze umuhimu wa maombi ya akiba, au tunaweza tukasema umuhimu wa maombi ya baadaye kwa mwanamke. Umuhimu wa maombi ya akiba au umuhimu wa maombi ya baadaye kwa mwanamke. Sasa kwa nini nataka tujifunze hichi kitu? Kwa sababu nimegundua mama wengi tunapita kwenye matatizo, au wanawake wengi tulioolewa tunapita kwenye matatizo ambao they are solvable. Nikisema solvable maana yake ni nini? The Bible says, mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kinachofanya ufanikiwe kwenye maisha ni kiwango cha roho yako ambavyo kimefanya nini? Kimefanikiwa. Sasa wengi roho zetu hazijafanikiwa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili matatizo ya nyumba yanakuwa ni mengi, matatizo ya wanaume yanakuwa ni mengi, matatizo ya watoto yanakuwa ni mengi, in such a way unashindwa kufanya kitu kingine and you have to concentrate only kwenye kusolve hayo matatizo at that particular time, ambapo sio sawa, kwa sababu kuna siri nyingine ambazo Mungu ametupa na ziko kwenye Biblia. Na ninaposema maombi ya akiba ni maombi ya aina gani? Ndio maana nikasema kuna title mbili, maombi ya baadaye. Manake ni nini? Ni maombi ambayo unaomba kwa ajili ya baadaye. Okay, wanawake sasa hivi tuko kwenye vikundi, vikundi sijui vya vyombo, vikundi vya nini, vya nini, whatever, saccos, wa vikoba. Na nini kinachotusukuma? Let's say tuongee kidogo kuhusu kikoba labda na saccos. Kinachokusukuma kuweka hela yako saccos au kikoba ni kwa sababu unaweka akiba. Unajua kuna siku utahitaji ile hela ambapo sasa hivi you can waste it. Sasa hivi hauna bado mahitaji nayo. Sasa ni same same as prayer. Kuna kitu kinaitwa prayer banks. Nini? Benki ya maombi au maombi ya akiba. Sasa nataka tusome huo mstari, alafu huo mstari utatuongoza kwenye mfululizo wa haya masomo yetu. Nataka ufungue na mimi Waefeso 6 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Anasema twaeni silaha zote za Mungu, manake silaha Mungu anazo nyingi. Silaha ya kukusaidia wewe kwenye ndoa anayo, silaha ya kukusaidia kwa watoto wako anayo, silaha ya kumfanya mwanaume asicheat anayo, silaha ya kumfanya baba asiwe mbaili anayo. Ana kila aina ya silaha. Anaposema twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Let me talk to you something there. Kuna siku ambayo inaitwa siku ya uovu. Haijaandikwa bahati mbaya. Siku ya uovu ni siku gani? Ni siku ambayo unexpected happens. Ni siku ambayo ubaya unatokea. Ni siku ambayo unaondoka asubuhi kwenda kazini, shetani amemtegea mume wako mtego, anatakiwa apate ajali. Ni siku ambayo umempeleka mtoto wako shuleni, mara roho ya kifafa inamvaa, anatakiwa aanguke. Ni siku ambayo wewe mwenyewe umeamka unaenda zako kazini, unarudi nyumbani, unakuta nyumba inatakiwa iwe imeshaungua. Hiyo ndio inaitwa siku ya uovu, au kwenye Biblia inaitwa siku ya ubaya. Lakini nini kinachostopisha hiyo siku? Silaha za Mungu. Maanake kama kuna silaha mojawapo ya Mungu ambayo itakusaidia kushindana siku ya ubaya ni maombi ya akiba. Wengi tunapigwa, tunaumizwa, tunashindwa kusogea hatua moja kwa sababu hatuna maombi ya akiba. Neno la Mungu linasema na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Maanake nini? Ukishaomba hayo maombi, stand on your ground. Kumbuka ya kwamba nimeomba hichi kitu. Kumbuka ya kwamba nimeizuia ile siku ya uovu isitokee. Hauwezi kuizuia siku ya uovu inapofika. Unajua kuna tofauti ya kuomba kinyume na ajali na kuomba ukiwa kwenye ajali. Ndio maana kuna msemo wa kawaida duniani unasema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni akiba ya kukufanya wewe usiugue baadaye. Lakini tiba inakukosti kwa sababu huo muda si wa kuingia kwenye tiba, ni muda ambao ungeweza kufanya kitu kingine cha msingi sana. Nimekueleza umuhimu wa maombi ya nini ya akiba. Sasa nataka tuangalie leo pointi kubwa mbili. Tunaposema maombi ya akiba yanakupa faida gani? Mwanamke mwingine anaweza akasema no, mimi sihitaji kuomba maombi ya akiba kwa sababu mwanaume mwenyewe ana vituko. Bado haujaona vituko kama hutaacha kuomba. Wanawake wengi tunapenda sana kufanyiwa vitu wa mama kwa sababu tumechoka, lakini unajua hamna mtu anayejua nyumba yako kama wewe unayenisikiliza. Wewe ndio unaijua nyumba yako. Mimi Mungu amenipa neema kukuelekeza, but you're the one who has to stand for your family, sweetheart.
You are the one who has to stand on your grounds. Wewe ndo upambania watoto. Wewe ndo kazi yangu mimi ni kukuelekeza wewe unatakiwa ufanye kitu gani. Nini umuhimu wa maombi ya akiba? Maombi ya akiba yanafanywa saa ngapi? Maombi ya akiba, kabla sija kwenye umuhimu, yanafanywa kabla ya shida kutokea. Kwa mfano, umeamka asubuhi leo, unapanga ratiba yako sawa na Roho Mtakatifu ambavyo anakuongoza. Anakuambia kwamba omba maombi ya akiba kwa habari ya kazi ya mumeo. Maombi ya akiba hayaombwi mume akiwa amefukuzwa kazi, hayaombwi mtoto akiwa ameshaanza kuvuta bangi. Unaomba kwa ajili ya future, like Mungu, ninakuomba, mume wangu sasa hivi anafanya kazi, hatuoni tatizo, hakuna challenge, nothing is not working, everything is good, bosi anampenda. Mungu, ninaomba kinyume na ile siku ya uovu ambayo bosi alikuwa amepanga au shetani amepanga kumtumia bosi kumfukuza mume wangu. Kinachotokea ni kwamba on that particular day ambayo hilo jambo linatakiwa kutokea, utashangaa mara ghafla kuna kitu kimejipunch, na inawezekana hiyo siku imetokea wewe uko busy. Mume anakupigia simu anakupa ushuhuda, mke wangu huwezi kuamini, yani leo bosi alikuwa nifukuze, lakini baadaye tena shangaa jina langu limekatwa limewekwa jina la mtu mwingine. Angekwambia saa 4 asubuhi, maamuzi yanafanywa saa 4:15, wewe uko kazini na yuko kazini, ungeomba saa ngapi? Ni maombi ambayo unayafanya ukiwa umerelax. Sasa hapa ninasikia sauti za wamama ambao wanasema kuna wengine tumeshachelewa. Hujachelewa. The fact that you are listening to me right now, kuna vitu ambavyo unatakiwa uanze kuviomba vya baadaye uviombe sasa hivi. Una watoto wewe ambao unatakiwa kuwaombea. Una watoto ambao bado ni wadogo. Mungu amekueleza papasi yao ni nini. Waombee maombi ya akiba. Waombee Mungu aendelee kuwasaidia huko mbele. Waombee sasa hivi ukiwa hujui. Kuna mwingine umemwona mume wako alivyokunyanyasa kwa sababu he amecheat sana. Muombee mtoto wako wa kiume afanye hivyo. Wengine mna watoto ambao walijiingiza kwenye vitendo vya ushoga au vitendo vya usagaji. Waombee. Umewaona wakubwa, waombee wadogo ambao bado hawajajiingiza. Kuliko baadaye tuanze kutafutana tunaomba kinyume na hizo addiction. Sio sawa. Sasa nataka tuangalie umuhimu wa maombi ya nini? Ya akiba. Mmoja, yatakubeba ukiwa huna nguvu ya kuomba. Nimekupa mifano tayari hapo mwanzo. Ukiwa huna nguvu ya kupambana na kuomba, hayo maombi ya akiba uliyoyaomba yatakusaidia. Tunajifunza kutoka kwa nani? Rudi nenda kwa Esther. Esther alipogundua ameshachemsha na wanatakiwa wauawe Wayahudi wote, neno la Mungu linasema alimwambia Mordekai, ombeni siku 3 kabla sijaenda kwa mfalme. What were they doing? They were doing a prayer bank. Walikuwa wanaomba maombi ya akiba ya kwamba nitakapoanza kwenda sitaweza kuomba, lakini sasa hivi naweza kuomba. Kwa hiyo cha kufanya unamwambia Mungu, ninajua ya kwamba siku zitakapokuja, ile siku ya uovu itakapofika, sitakuwa na huo uwezo, lakini naweza nikaomba sasa hivi. Kama una watu wengine unaowajua ambao they your supporters, talk to them and tell them to pray for you. Unamwona Esther baada ya maombi ya siku 3 ndo anachukua hatua ya kawaida. Maanake siku zote 3 alikuwa anafanya nini? Anawekeza. Kama unaweza kuwekeza kwenye kikoba, wekeza kwenye maombi. Kuna vitu sasa hivi unapita vigumu kwa huyo mwanaume kwa sababu ulichelewa kuomba. Ulichelewa kumwambia Mungu amshughulikie, ulichelewa kumwambia Mungu amsaidie, ulichelewa kuomba mpaka ameacha hiyo kazi. Kwa nini hukuomba kabla kwamba itakapofika siku anaojisikia kuacha kazi asiache kazi, itakapofika siku anaonana na mwanamke mwingine ambaye sio mimi asimtamani, itakapofika siku wanangu wanaingia sekondari wasifeli. Unajiuliza wengine wanafanikiwaje? Ni kwa sababu wengine wanaijua hiyo siri, maana hiyo ni kati ya silaha. Kitu kingine cha pili, maombi ya akiba yatakupa mwongozo wa nini kinakuja mbele yako. Unajua, unapoanza kuomba ukiwa sensitive in your spirit, like you're praying, Father, I bless you for this beautiful morning. Asante kwa ajili ya kitu ambacho unafanya. Asante kwa ajili ya watoto wangu, e Bwana. Ukianza kuomba katika roho, neno la Mungu linasema tuombe kwa roho na kwa akili pia, sio kwa akili afu kwa roho. Kwa roho na kwa akili pia. Kwa nini anasema tuombe kwa roho kwanza? Kwa sababu your spirit can detect what will be happening in the future. Roho Mtakatifu anaweza akakwambia. Unaweza ukashangaa ukiwa unaomba, unakemea sana roho ya ajali, akati pale hamna roho ya ajali. Maana yake ndani yako utajua hii ndio trap ambayo shetani alikuwa amefanya nini? Ameipanga. Utaendelea kukazia hapo, utaendelea kuombea hapo, utaendelea kumwambia Mungu neno hapo. Unashangaa ukiwa unamwombea mume wako, unaomba kinyume na kansa, unaomba kinyume na kisukari, unaomba kinyume na low sperm count. Kwa sababu gani? Ndio kitu ambacho shetani amekipanga kitokee mbele. Usipoomba maombi ya akiba, Mungu hawezi kukupa hizo taarifa. Kipindi kijacho tutaendelea na faida nyingine mbili. Leo nataka uangalie hicho na nataka ufanyie kazi hichi ambacho Roho Mtakatifu ametufunulia leo.
Mimi naitwa Mocky Abraham Nkonoki. Unaweza ukanipigia simu kwenye 0717047067 and you can also check that on WhatsApp. Na nafanya kazi kwenye huduma ambayo inaitwa Heart of Worship, lakini pia you can check me on Instagram, Heart of Worship Ministry, kwenye bracket Mocky Minister Mocky, au you can check on me kwenye Facebook, Mocky Abraham Nkonoki. I love you, God bless you, na tuonane kwenye maombi. Hi ladies, shalom. Na mshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati mwingine ambao Mungu ametupa, na leo tunaendelea na segment yetu kwenye group ya Blessed Wife. Lakini kama pia unanisikiza online all over the world, I would love to welcome you, na ninakuomba utafute clip iliyopita kwa sababu kuna vitu ambavyo nishaongea and I cannot go that road again. Kwa hiyo lakini unaweza ukapata ukaingia kwenye our YouTube account, au kama una rafiki yako anayekutumia hii clip ukamwomba akutafutie pia na clip ya kwanza akutumie. Na tunajifunza somo ambalo linaitwa umuhimu wa maombi ya akiba. Nilishaelezea kwenye group iliyo, kwenye nini iliyopita, session iliyopita, na tukasoma mstari wa Efeso 6 mstari wa 13 ambapo tumeongelea kwa habari ya silaha za Mungu, na tukaongea mambo moja kati ya silaha ni maombi ya akiba ambayo yatakusaidia kushinda siku ya uovu. Na nikakueleza kwamba kuna faida mbalimbali, umuhimu mbalimbali wa maombi ya akiba. Na tukaongelea pointi mbili ambazo ukisikiza clip iliyopita utaziona. Leo nataka tumalizie vitu vingine viwili ambavyo kwa nini uombe. Kwa nini uombe kabla tukio halijatokea? Kwa nini uweke akiba ya maombi ambayo unataka kufanya? Na leo tukiendelea na pointi yetu ya tatu, tunaona umuhimu wa maombi ya akiba kwa sababu yatakupa utulivu na nafasi ya kuombea vitu vingine vinavyokuzunguka. Haya maombi yatakupa wewe kutulia, yani hautakuwa mtu wa kuhangaika sana at that particular moment. Kwa sababu gani? Kuna namna ulishaomba kabla kwenye vitu ambavyo unaviona vinatokea sasa hivi. Kwa hiyo sasa, yani automatically, kwa mfano, let me give an example that you'll understand me. Kwenye nyumba kukiwa na wageni, ukiwa umeamka asubuhi, umeshafagia, umeshadeki, umeshapanga, labda umefanya usafi kwenye deko zako, umeshaogesha watoto, the only thing that you have to do at that particular time ni kupika. Kwa hiyo unajua, okay, tomorrow morning when nikiamka, kazi yangu ni moja, ni kupika. Lakini do you know how hard it is? Unaamka on that day ambayo wageni wanakuja, hujaandaa nguo za watoto, hujaandaa nguo zako, nyumba ni chafu, nje kuchafu, unagundua na majani yameota, unagundua na ukuta unahitaji kupakwa rangi, unagundua na miti hujakata, unagundua kama unakaa kwenye nyumba ya mama mwenye nyumba ulisahau kulipa kodi na alikwambia siku hiyo anakuja, unakumbuka hujalipia maji kwa maji. Do you know how hard it will be for you to perform kwenye excellency? Sasa ndio sana wanawake ambao hawaombi maombi ya akiba, you can never perform kwenye ile level ambayo Mungu anataka uperform kwenye ndoa yako, kwa sababu muda wote utakuwa unaombea hilo event ambayo inatokea hapo mbele yako, badala ya kuombea event ambayo unajua okay, hii hainigharimu sasa hivi, inakupa utulivu. Unasema okay, Mungu, linapokuja swala la kazi nimeshamwombea mume wangu, linapokuja swala la kumlinda kwenye vyanzo vyetu vingine vya uchumi nimeshaombea, watoto nimeshaombea. Kwa hiyo leo una relax. Hata ukisikia labda anakwambia mke wangu nimepata shida, ni mtu amenidhulumu, una relax. Kwa nini una relax? You've prayed about it. Na tunajua kama uliomba, Mungu ni mwaminifu, atafanya. Maanake unamkumbusha tu Mungu, unamwambia Mungu, yale maombi ambayo nilikuja nikakuomba, nilishakuomba kuhusu kazi ya mume wangu. Una haki ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia. Neno la Mungu linasema unikumbushe, tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa unamkumbusha vipi wakati haukumuomba? Baba, msaidie mume wangu. Baba, jamani, ile kazi inaisha. Baba, msaidie mume wangu. Baba, watoto wangu. Sasa watoto wako wamefanyeje? You were supposed to pray before. Na wengine ninavyowaambia hivi, Mungu alishakwambia siku nyingi na ukaignore. Na kukwambia sio lazima kwamba alitumia sauti kubwa. No, inawezekana aliweka wazo ndani yako kwamba hebu funika hiyo kazi ya mume wako kwa damu ya Yesu. You say nah, nothing will happen. No, those are humans. Humans at their best, they are still humans. Watu wana wivu, sio kafikia wanafurahia kuona kwamba wewe hauna matatizo. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ombeni bila kukoma. Wewe unaomba kidogo, ukiona kitu akizaliwa unaacha. Ulimzaa mtoto ambaye umemzaa ndani ya miezi 3. It was supposed to be 9. Na hiyo miezi 9 ilipofika ndo mtoto alipozaliwa. Maanake ungeachia kuomba njiani, kuna kitu ambacho hakiwezi kuzaliwa. Omba mapema.
Unataka kuona Mungu hiyo ujauzito ulionao, mtoto anazaliwa na kuwa na akili. Muombe maombi ya akiba. Hamna kitu kigumu kama ulezi. Wengine bado hamjapata watoto. Umeshamwambia Mungu kwa habari ya watoto. Fine, ukisikia amani moyoni mwako, anza kumwombea huyo mtoto kwenye stages za ukuaji. Muombee kwenye stages za shule. Muombee kwenye stages za ndoa yake. Yeye anakuja kuwa haelewi, inakuwaje anafanya vizuri all the way, but it's because you prayed for him before. Haukusubiri mpaka ule muda ufike pale. Haukusubiri mpaka lile tukio litokee. Hebu leo tubadilike na tuanze kufanya haya maombi na utaona matokeo makubwa sana. Lakini kitu kingine nataka tusome, tuangalie tena faida nyingine, umuhimu wa maombi ya akiba. Yatakupa moyo wa kutokuwa na lawama, ila utakuwa na moyo wa shukrani. Yatakupa moyo wa kutokuwa na lawama, ila utakuwa na moyo wa shukrani. Kwa nini watu wanalaumu sana? Wanalaumu kwa sababu wanasema Mungu ana upendeleo, wanalaumu kwa sababu wanasema mimi hanisikii, wanalaumu kwa sababu wanaona matatizo yamewazidi. Lawama zilifanya wana wa Israeli wazunguke muda mrefu kwenye lile jangwa. Nothing works bad before God kama lawama. Unapomlaumu wewe unaweza ukadhani unalalamika anafurahi. Tangia uanze kulalamika kuhusu tabia ya mme wako, ni lini Mungu alifanya? Hafanyi sio kwa sababu hakusikii, ana principles. Ana principles. Kama wewe haufuati principles, akusaidieje? Akikwambia A, wewe unafanya B. Akikwambia C, wewe unafanya D. It will never work for you, baby. Kitu cha kufanya na kikubwa, unapoomba maombi ya akiba, umuhimu wake ni kwamba utakuwa na moyo wa shukrani. Kwa sababu gani? You will have a lot of testimonies. Nimekupa mfano hapa, nikasema mfano mume anataka kufukuzwa kazi, lakini ulishaombaga maombi ya akiba. Unaenda kumwambia Mungu, ninakukumbusha nilishaomba kuhusu kazi ya mume wangu. In less than 30 minutes anakutext and he's telling you, babe, I've made it. Finally, ile kufukuzwa kazi, mimi jina langu alipo. Wewe utaenda mbele za Mungu kwa machozi na kulia. Kuna watu ambao wanajiuliza kwa nini hawezi kumshukuru Mungu. Huwezi kumshukuru Mungu kwa sababu hamna ulichowahi kumwambia. Wewe ni mtu wa zima moto. Huwezi ukawa mwanamke ambaye the only weapon you have ni kuzima moto tu. Yaani mpaka moto wake ndio unauzima. Saa nyingine weka precautions kabla huo moto haujaja. Zuia vyanzo vya moto. Zuia vyanzo vya mafuriko, zuia vyanzo vya kucheat. Mwingine atasema ni tabia yake. Sawa, inawezekana ni tabia yake, lakini kwa nini wewe umo umo ndani? Haupo hapo kwa sababu ya watoto. Nilishafundisha nyuma sana, kama hujasikia hilo somo, litafutie ulisikize, linaitwa Unamuweza. Huyo mwanaume yupo na wewe hapo kwa sababu he is your portion. Na Mungu anajua unaweza. Sasa moyo wako umejaa lawama, umejaa mashindano, umejaa maumivu, atakusaidiaje? You got to go before him. Mwanamke yoyote unayenisikiliza, get time and pray for your family. Watumishi kweli tutakuombea, lakini sio vitu vyote ambavyo tutaomba sawa na wewe unavyoomba. Wewe ndio unajua unapopita. I always repeat these words. Na mwanamke umeumbiwa hicho kitu ndani yako. Neno la Mungu linaposema utamlinda mwanaume kwenye Jeremiah, haina maana mwanaume as a physical being, ina maana mwanaume as a productive system. Wewe ndio una uwezo wa kulinda, wa kufanya product, wa kulinda production ambayo inatokea hapo nyumbani. Anaposema mwanamke atamlinda, haisemi anaongelea future. Future manake ni nini? Ni maombi ya baadaye. You're supposed to pray for your family now kwa ajili ya future. Uombee watoto wako sasa hivi kwa ajili ya future. I hope somebody is just listening to what I am saying na atafanya ninachomwambia. Na Roho Mtakatifu akiona umekuwa msikivu na unatii kile neno analokupa, ataachilia mafuta yake juu yako. Utashangaa vitu vinaanza kufunguka, utashangaa kuna tabia zinaisha. Mwingine atasema huyu ni nguvu za giza. Kuna nguvu za giza ukishaomba haziwezi kupita, kwa sababu nguvu za giza ndio hiyo siku ya uovu. Wewe kwa sababu una silaha ya Mungu utashindana naye. Na neno la Mungu linasema watashindana lakini hawatashinda. Devil is a loser. He lost before, he is losing now and he will always lose. Silaha alionayo moja kubwa ni kukutishia, na we silaha ulionayo ni kumpiga na kummaliza. So I want you to get time and pray. Omba hayo maombi ya akiba. I hope this clip will help you. Mimi naitwa Mocky Abraham Nkonoki.
Niko chini ya huduma inaitwa Heart of Worship Ministry. 0717 047 067. You can check on me kwenye WhatsApp, you can dial my numbers, na kwenye Instagram Minister Mocky kwenye brackets Heart of Worship, na kwenye Facebook Mocky Abraham Nkonoki. I love you, a prayerful woman, and I believe utapata matokeo mazuri katika hichi. Cheers.